بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حكم السلف هنا، حكم السلف على المرء بقرينه وممشاه. Hukmu ya salaf kwa mtu wanavyo Muhukumu kwa rafiki yake na yule anayetembea naye. As-salaf yahkumuna ala almar'i biqarinihi wa mamshah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna likulli abidin au amalin shirra ولكل شرة فترة، فإما إلى سنة وإما إلى بدعة، فمن كانت شرته إلى سنتي فقد اهتدى أفلح، ومن كانت فترته إلى غير ذلك فقد هلك. إن لكل عابد أي عمل شرة، kila mwenye kufanya ibada ana shirra, ana nashat. Walikulli shirratin fitra, kila shirra, kila nashati nayo ina udhaifu, baadaye inakuwa ina udhaifu nashati hiyo na uchangamfu huo. Fa imma ila sunna wa imma ila bid'ah, ima itakuwa ni kuelekea kwenye sunna na ima itakuwa kuelekea kwenye uzushi. Faman kanat shirratuhu ila sunnati faqad ihtada, ambaye nashati yake na uchangamfu wake unaelekea kwenye sunna zangu, huyu ndiye amefaulu. Ihtada, amepata hidaya. Wa fi riwaya aflaha, amefaulu. Waman kanat fitratuhu ila ghairi dhalik faqad halaka, ambaye nashati yake udhaifu wake unakwenda kwenye isiyokuwa sunna, faqad halaka, ameangamia. Waman kanat fitratuhu ila ghairi dhalik, ambaye udhaifu wake ni isiyo kwenye sunna za Mtume, faqad halaka, ameangamia. قال الإمام أحمد، أي قال أحمد شاكر رحمه الله في شرح هذا الحديث، katika kusherehesha hadithi hii, qala inna hiddata al-amri tanaqusun ila hudu'in wa fitra, uchangamfu wa mtu na ukali wa mtu una tanakus, una upungufu, ila hudu'in wa fitra, inakwenda kwenye hudu na udhaifu. Uchangamfu hatimaye unapungua, unakwenda kwenye udhaifu. Fayajtahidu almujtahidu fil ibada, mwenye kujitahidi hujitahidi katika kufanya ibada. Waqad yaghlu fi shiddati wattamassuk, na huenda akafanya ghulu, akafanya ziada katika shidda na tamassuk. Thumma tahdau hiddatuhu ila qasdin fil amri, kisha hutulizana ule ukali wake na shidda yake na tamasuki yake hutulizana na kwenda katika ukati kati wa mambo. Yani mtu anaweza akafanya ghuluu na shidda na tamasuk, kisha akarudi nyuma akafanya kasdi na ukatikati wa mambo bila kuzidisha. Faabana sallallahu alaihi wasallam anna alfitrata allati ta'qubu alghulu yanbaghi an takuna ila sunna, udhaifu ambao unakuja baada ya ghulu, baada ya kuzidisha jambo, inatakiwa uwe katika sunna, udhaifu uwe katika sunna. Faabana sallallahu alaihi wasallam anna alfitrata allati ta'qubu alghulu, udhaifu ambao unafuatia ghulu, kuzidisha, Yambaghi an takuna ila sunna, inatakiwa udhaifu huo uwe kwenye sunna, usiwe kwenye bid'a. Wal akhdhu biha wa adamu at-tahawuni bitarkiha hatta yalzama tariqa al-huda, na kukamatana na kushikamana na sunna na kutofanya dharau kwa kuacha sunna mpaka alazimiane na njia ya mwongozo. Amma idha kanat alfitratu ila taqsirin wa ihmalin fa innaha alhalak, ama ikiwa udhaifu utapelekea kwenye taksir na uzembe na upuuzaji sunna, fa innaha alhalak, udhaifu huo ni maangamivu. Kwa kila mtu anavyofanya sunna asidhoofike kiasi cha kuiwacha sunna hiyo akawa anafanya bid'a badala ya sunna. Kila mtu ana udhaifu wake, kila mtu anaanza kuwa na nashat na ghuluu mara nyingine na shida. Sasa ikitokea upungufu unatokea kwa mtu mwenye nashati, upungufu ule uendelee, uwe anaishia katika sunna, asiishie katika uzushi. Kila anavyokuwa mpungufu, kila anapokuwa dhaifu, udhaifu wake huo usimpelekee kwenye bid'a, usimpelekee kwenye mambo ya uzushi, iwe udhaifu wake unakwenda kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile. Qala sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko juu ya tabia za rafiki wake. Almar'u ala dini khalili, mtu yuko juu ya tabia za rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, na angalie mmoja wenu nani amfanye rafiki. Falyanzur ahadukum man yukhalil, aangalie mmoja wenu nani awe rafiki yake. Kila mtu atafute rafiki yake mwema, kila mtu atafute rafiki yake mwema, asitafute rafiki muovu. Mtu wa sunna atafute rafiki yake mtu wa sunna, salafi atafute rafiki yake salafi kama yeye. Isiwe salafi rafiki yake ni mzushi, salafi rafiki yake ni hizbi. Hapana. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko juu ya tabia za rafiki yake, na angalie mmoja wenu nani awe rafiki yake. Ina maana kwamba ni vitu viwili tofauti. Mtu salafi awe rafiki yake ni sufi, mtu salafi rafiki yake ni jahmi, haiwezekani. Na wewe utakuwa jahmi kama yeye, na wewe utakuwa mzushi kama yeye. Kwa lazima salafi rafiki yake ni salafi, hizbi na mahizbi wenzake, sio hizbi rafiki yake ni salafi, hapana. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Kwa as-salaf walikuwa wakimhukumu mtu kutokana na yule rafiki yake anayetembea naye. Yule rafiki anayetembea naye ndipo as-salaf wanamhukumu huyu kwamba ni yule rafiki yake. Akiwa rafiki yake ni salafi, yeye sahihi ni salafi, lakini kama rafiki yake ni hizbi, na yeye pia ni hizbi hivyo hivyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, al-arwahu junudun mujannada fama ta'arafa minha talaf wama tanakara minha ikhtalaf. Roho ni kundi lenye kukusanyika, sampuli ambazo zinakusanyika pamoja. Al-arwahu junudun mujannada, roho za watu ni kundi linalokusanyika pamoja, sampuli zinakusanyika pamoja. Fama taarafa minha talaf wama tanakara minha ikhtalaf, roho zilizojuana, watu waliojuana wanakuwa pamoja, na watu ambao wanapingana wanatofautiana. Watu ambao wanawafikiana kimanhaj na kiitikadi Italafa, wanapendana na kuwa pamoja. Wama tanakara minha ikhtalaf, na wale ambao wanatofautiana, yani wanachukiana, hawawi pamoja, ikhtalafa, hutofautiana. Kwa hiyo roho zinawafikiana sifa zake. Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia roho zinawafikiana, hawa wanawafikiana na hawa, wale wanawafikiana na wale. Hadha huwa maana hadha alhadith. Idhan alarwahu muwafiqatun sifatuha, sifa zao zimewafikiana. Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia sifa za hawa zinawafikiana na hawa, sifa za wale haziwafikiani na hawa. Fama taarafa minha ikhtalaf wama tanakara minha ikhtalaf. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, i'tabiru an-nasa bi akhdanihim, almuslimu yatba'u almuslim walfajiru yatba'u alfajir. Wazingatieni watu biakhdanihim, kwa rafiki zao. I'tabiru nnasa biakhdanihim, wazingatieni watu kwa kuangalia wale marafiki zao. Almuslimu yatba'u almuslim walfajiru yatba'u alfajir, muislamu atamfuata muislamu na muovu naye atamfuata muovu kama yeye. I'tabiru nnasa biakhdanihim, wazingatieni watu kwa kuangalia wale marafiki zao, asdiqaihim. Almuslimu yattabi'u almuslim walfajiru yattabi'u alfajir. وقال أيضا ابن مسعود رضي الله عنه إنما يماشي الرجل ويصاحب من يحبه ومن هو مثله. إنما يماشي الرجل ويصاحب من يحبه ومن هو مثله. Hakika hutembea na mtu na kusuhubiana na ambaye anampenda na ambaye ni mfano wake. Mtu anatembea na mtu mwingine na anasuhubiana na kuwa rafiki na mtu anayempenda na ambaye ni mfano wake. Innama yumashi rajula wa yusahibu man yuhibbuhu wa man huwa mithluhu. Mtu anatembea na mtu mwenzake ambaye anampenda na ambaye ni kama yeye. Hawezi kutembea na mtu ambaye si kama yeye. Hawezi kutembea na mtu ambaye hampendi. Umeelewa? Huwezi kutembea na mtu ambaye humpendi. Lazima unayetembea naye uwe unampenda na ambaye yeye ni mfano wako wewe. وقال أيضا اعتبروا الناس بأخدانهم فإن الرجل لا يخادن إلا من يعجبه نحوه. فإن الرجل لا يخادن إلا من يعجبه نحوه. I'tabiru nnasa biakhdanihim, wazingatieni watu kwa kuangalia rafiki zao. Fa inna ar-rajula la yukhadinu, kwani mtu hawezi kumfanya rafiki isipokuwa mtu ambaye anampenda mfano wake. Fa inna ar-rajula la yukhadinu illa man yu'jibuhu nahwahu, mtu hawezi kumfanya rafiki isipokuwa yule anayempenda mfano wake. Qala Abu Darda radhiyallahu anhu, min fiqhi ar-rajuli mamshahu wa madkhaluhu wa majlisuhu. Thumma qala qatala Allahu ash-sha'ira hina yaqul 'anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu. Katika ujuzi wa mtu ni mamshahu, ni yule anayetembea naye mahali pake anapoingia na mahali pake anapokwenda na anapoingia na mahali pake anapokaa. Mamshahu ni yule anayetembea naye mahali anapotembea, madkhaluhu mahali anapoingia, majlisuhu mahali anapokaa. Thumma qala, kisha akasema Abu Darda, qatala Allahu ash-sha'ir hina yaqul anil mar'i la tas'al Wa absir qarinahu, mtu usimuulizie, muangalie rafiki yake, muangalie yule rafiki yake. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fakullu qarinin bilmuqarin yaqtadi, kila rafiki anamfuatia yule rafiki yake. Alivyo yule rafiki yake na yeye atakuwa hivyo hivyo. Rafiki yake akiwa mtu mzuri na yeye atakuwa mtu mzuri, rafiki yake akiwa muovu na yeye pia atakuwa muovu. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fakullu qarinin bilmuqarini yaqtadi. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, law anna mu'minan dakhala masjidan fihi mi'atu nafsin laysa fihim illa mu'minun wahidun lajaa hatta yajlisa ilayhi. Law anna mu'minan dakhala masjidan fihi mi'atu nafsin laysa fihim illa mu'minun wahid lajaa hatta yajlisa ilayhi. Lau mu'min ataingia msikitini ambapo msikiti ule una watu 100, laysa fihim illa mu'minun wahid, hakuna katika watu hao 100 isipokuwa mu'mini mmoja tu, lajaa hatta yajlisa ilayhi, yule mu'min aliyeingia angekuja mpaka akakaa na mu'mini yule ambaye ni mmoja tu pale msikitini. Lau anna mu'minan dakhala masjidan fihi mi'atu nafsi, lau mu'min aliingia msikitini ambapo ndani yake kuna watu 100, laisa fihim illa mu'minun wahid, hakuna katika wao watu 100 isipokuwa mu'mini mmoja tu kama yeye, la jaa hatta yajlisa ilayhi, angekuja mpaka akakaa na muumini yule mwenzake huyo huyo mmoja. Walau anna munafiqan dakhala masjidan fihi mi'a laysa fihi illa munafiqun wahidun la jaa hatta yajlisa ilayhi. Mnafiki hivyo hivyo naye, lau mnafiki akiingia msikitini, ndani ya msikiti ule kuna watu 100, katika watu hao kuna mnafiki mmoja tu, angekuja mnafiki yule akakaa na mnafiki mwenzake. Unaelewa eh? Kama vile muumin atakaa na muumin mwenzake, na mnafiki hivyo hivyo hatakaa na waumin, atakaa na mnafiki mwenzake. Qala la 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 jaa hakadha fi almakhtuta wala'allaha takunu la jaa limunasabatiha siyaq aljumla, si la la jaa bila maini, ni la jaa kwa la mmoja, la jaa hatta yajlisa ilayhi. Waqala Abu Darda Ibn Mas'ud, i'tabiru al-ardha bi asma'iha wa'tabiru as-sahiba bis-sahib, izingatieni ardhi kwa majina yake na mzingatieni rafiki kwa rafiki mwenzake. I'tabiru al-ardha bi asma'iha wa'tabiru as-sahiba bis-sahib, rafiki mzingatieni kwa rafiki mwenzake, muangalieni yule rafiki yake yuko katika hali gani. قال الفضيل بن عياض رحمه الله عقب هذا الحديث: فلا يمكن أن يكون صاحب سنة يمالي صاحب بدعة إلا من النفاق. فلا يمكن، haiwezekani kuwa mtu wa sunna yumali sahiba bid'a, anatembea na kuwa rafiki yake ni jitu la bid'a, illa minan nifaq, isipokuwa kwa unafiki. Hawezi kuwa mtu wa sunna anatembea na mtu wa bid'a, hawezi kuwa mtu wa sunna amekaa na mtu wa bid'a, illa minan nifaq, isipokuwa kwa unafiki. Qala Yahya ibn Abi Kathir rahimahullah, qala Sulaiman bin Daud alayhi salam, la tahkumu ala ahadin bishay'in hatta tanzuru man yukhadil, msimhukumu mtu kwa jambo lolote mpaka muangalie yule rafiki yake. Msimhukumu mtu kwa jambo lolote hatta tandhuru man yukhadil, mpaka muangalie nani rafiki yake mtu huyu, ndio mtatoa hukumu.
Mwaelewa hizi athari? La tahkumu ala ahadin bishay'in hatta tanzuru man yukhalif, msimuhukumu yoyote kwa jambo lolote mpaka muangalie huyo rafiki yake ni nani. Mkishamjua rafiki yake basi ndio mtamhukumu huyu. Rafiki yake ni hizbi na huyu pia ni hizbi. Rafiki yake ni sufi na huyu pia ni sufi. Wa hakadha. Qala Abu Hatim rahimahullah, qadima Musa ibn Uqba as-Suri Baghdad fadhukira li Ahmad ibn Hanbal faqal unzuru ala man nazala wa ila man ya'wi. Musa ibn Uqba as-Suri alifika Baghdad, Iraq. Fadhukira li Ahmad ibn Hanbal, akaambiwa Ahmad ibn Hanbal kwamba Musa ibn Uqba amefika Baghdad. Faqala al-Imam Ahmad, akamwambia undhuru ala man nazal, muangalieni kashuka kwa nani, wa ila man yawi, na anashuka kwa mtu gani huyo Musa ibn Uqba. Ina maana kwamba kama ameshuka kwa masufi basi yeye ni msufi, kama ameshuka kwa masalafi na yeye ni salafi. Undhuru ala man nazal wa ila man yawi. Ina maana haiwezekani mtu kwamba ni salafi halafu ashukie kwa masufi. Si salafi huyo, basi atashukiaje kwa masufi? Sawa sawa. Wewe utoke hapa mpaka Tanzania washuka kwa Barahiani, utakuwa salafi wewe? Salafi wa vipi? Utakuwa salafi wa vipi? Mtu ni harbu na ala da'wa salafia, washuka kwake halafu wajiita wewe ni mtu wa sunna. Si mtu wa sunna moja kwa moja. Mmefahamu eh? Qala Qatada ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullah, inna wallahi ma ra'ayna ar-rajula yusahibu minan nas illa mithlahu wa shaklahu fasahibu as-salihin min ibadillah la'allakum an takunu ma'ahum au mithlahum. Inna wallahi ma ra'ayna ar-rajula yusahibu minan nas illa mithlahu wa shaklahu. Sisi tuapa kwa Allah hatujamuona mtu anafanya rafiki katika watu isipokuwa mfano wake na ile sampuli yake. Ndio anaofanya rafiki mtu mfano wake na sampuli yake. Fasahibu salihin, wafanyeni masahiba watu wema, min ibadillah, katika waja wa Allah, la'allakum an takunu ma'ahum au mithlahum, ili muwe pamoja nao au muwe mfano wao. Hizi zote hizi zinaelezea kwamba mtu awe na rafiki salafi. Salafiyun marafiki zao ni salafiyun, sio wewe ni salafi alafu rafiki zako ni masufi au rafiki zako ni watu wa bid'a au mahizbi. Qala Shu'bah ibn al-Hajjaj al-Ataki, wajadtu maktuban indi innama yusahibu ar-rajulu man yuhibbu, innama yusahibu ar-rajulu man yuhibbu, mtu anamfanya rafiki anayempenda. Innama yusahibu ar-rajulu man yuhibbu, mtu anamfanya rafiki yake yule anayempenda. Lakini mtu ambaye humpendi huwezi ukamfanya ni rafiki yako. Ni rafiki, umemfanya rafiki, una maana unampenda huyo. Qala Al-Auza'i rahimahullah, man satara anna bid'atahu lam takhfa anna ulfatuhu. Man satara anna bid'atahu, mwenye kustiri kwetu uzushi wake, lam takhfa anna ulfatuhu, hautajificha kwake kwetu ile ulfa wake, ijtimai yake na sisi. Man satara anna bid'atahu, mwenye kutustiria bid'a zake, yeye ni mtu wa bid'a lakini anazificha. Lam takhfa anna ulfatuhu, ile mkusanyiko wake na uwiano wake hautajificha, tutamjua tu kwa vile anakusanyika na sisi au na masufi au kina nani mubtadia wenzake.
Man satara anna bid'atahu lam takhfa anna ulfatuhu. Qala al-A'mash rahimahullah, kanu yasaluna 'ani ar-rajuli ba'da thalath, mamshahu wa madkhaluhu wa ulfuhu baina an-nas. Walikuwa hawamuulizii mtu baada ya mambo matatu. Kanu la yasaluna 'ani ar-rajul ba'da thalath, walikuwa ay salaf hawamuulizii mtu baada ya mambo matatu: mamshahu, yale matembezi yake mahali anapotembea, wa madkhaluhu, yale maingilio yake mahali yanapoingia, wa ulfuhu baina nnas, na ile ijtimai yake na watu, mkusanyiko wake na watu, na uwiano wake na watu, ni kina nani anaokuwa nao pamoja. Ulfuhu minan nas. Kanu la yasaluna anil rajul ba'da thalath, mamshahu wa madkhaluhu wa ulfuhu minan nas. Qala Hisham ibn Hassan al-Azdi rahimahullah, inna Ayyub as-Sakhtiyani du'iya ila ghusli mayyitin fakharaja ma'a al-qawm falamma kashafa an wajhi al-mayyit arafahu faqala aqbilu qibala sahibikum falastu aghsiluhu ra'aytuhu yumashi sahiba bid'a. Sikilizeni vizuri. Ayubu Sikhtiyani aliitwa kuosha maiti. Fakharaja ma'al qaum, akatoka pamoja na watu wengine wasaidizi wake. Falamma kashafa an wajhi almayit arafahu, alipofunua ule uso wa maiti akamjua maiti mwenyewe. Faqala aqbilu qibala sahibikum, njooni kwa huyu mwenzenu. Falastu aghsiluhu, mimi simuoshi huyu. Falastu aghsiluhu, simuoshi huyu. Raaituhu yumashi sahiba bid'a, nilimuona akitembea na jitu la bid'a. Umeelewa? Nilimuona akitembea na mtu wa bid'a huyu, siwezi nikamuosha, ni kwamba huyu pia ni mtu wa bid'a. Umeelewa? Sasa utaona hii ni ibada kubwa ya kumuosha maiti, ni ibada kubwa, lakini Ayubu Sikhtiyani aliacha kumuosha kwa sababu ni mzushi. Uzushi wenyewe ni gani? Alikuwa akitembea na mtu wa bid'a. Moja kwa moja huu ni mtu wa bid'a, maadamu ametembea na mtu wa bid'a, Barahiani. Naam, huwezi kutembea na Barahiani wewe ukamtoa sunna, huwezi, haiwezekani, mustahil. Ndio Barahiani ni adui bwana, adui mkubwa sana wa dawa. Huwezi ukatembea naye ukawa wewe ni mtu, haiwezekani. Lazima ni kama yeye wewe. Qala Muhammad al'an yudhrabu bihi al-mathal, yudhrabu bihi al-mathal fi al-bid'a Barahiani na hizbia, anapigiwa mfano sasa hivi. Qala Muhammad ibn Ubaidillah al-Ghallabi rahimahullah, yatakatamu ahlu al-ahwa'i kulla shay'in illa at-ta'aluf was-suhba. Wanajificha watu wa bid'a kila jambo, wanajificha ficha, isipokuwa at-ta'aluf was-suhba, ile mkusanyiko na usuhuba hawezi kujificha nao. Naelewa? Hawezi kujificha watu wa bid'a na hii taaluf na ijtimaa hawawezi kujificha, lazima watakwenda kwa wenzao tu, hawawezi kuja kwa watu wa sunna. Qala Muadh ibn Muadh li Yahya ibn Sa'id rahimahumullah, ya Aba Sa'id, ar-rajulu wa in katama ra'yahu lam yakhfa dhalika fi ibnihi wala sadiqihi wala fi jalisihi. Ya Aba Sa'id, ar-rajul wa in katama ra'yahu lam yakhfa dhalika fi ibnihi wala sadiqihi wala fi jalisihi. Abu Sa'id, mtu hata akificha rai yake, maoni yake akiyaficha, lam yakhfa dhalika fi ibnihi, maoni hayo haachajificha kwa mtoto wake wala rafiki yake wala yule anayekaa naye, yatadhihiri tu, bidaa yake itadhihiri tu, aidha mtoto wake atajua au rafiki yake au huyu anayekaa naye, lazima tu atajulikana. Kwa sababu gani? Huyo rafiki yake anayekuwa naye, huyo anayekaa naye.
Mtu atajificha, lakini hatimaye atajulikana tu kwa hawa marafiki wake waovu. Qala Amr ibn Qais Al-Mulai rahimahullah, idha ra'aita ash-shabba awwala ma yansha'u ma'a ahli sunnati wal jamaa farjuhu, fa idha ra'aitahu ma'a ahli al-bid'a fai'as minhu, fa inna ash-shabba ala awwali nushu'ihi. Ukimuona kijana mwanzo anavyokulia yuko pamoja na watu wa sunna wal jamaa, kijana mwanzo wa kukua kwake yuko pamoja na ahli sunna wal jamaa, farjuhu, mtarajie kheri kijana huyo. Idha raaita shaba awwala ma yansha'u ma ahli sunnati wal jamaa farjuhu, ukimuona kijana mwanzo anavyokulia yuko pamoja na ahli sunna wal jamaa, kijana huyu mtarajie kheri. Lakini faidha raaitahu ma ahli albid'a faias minhu, ukimuona pamoja na watu wa bid'a huyu mkatie tamaa. Fa inna shaba ala awwali nushuihi, kwani kijana hutarajiwa mwanzo wa kukua kwake, mwanzo anavyokulia hutarajiwa kijana huyo. Akiwa na watu wa sunna anakuwa mtu wa sunna, lakini akiwa na watu wa bid'a kijana huyo atakulia kwenye bid'a hiyo, mkatie tamaa kijana huyo. Waqala aidan inna ash-shabba la yansha'u fa in athara an yujalisa ahla al-ilmi kada an yaslama wa in mala ila ghairihim kada an ya'tiba. Kijana la yanshau, anakuwa akikhitari kukaa na watu wa ilmu, kada an yaslama, huyu atasalimika. Inna shaba la yansha fa in athara an yujalisa ahla alilmi, kijana huyu akikhitari kukaa na watu wa ilmu, kada an yaslama, kijana huyu atasalimika na ujinga. Wa immala ila ghairihim, lakini akifuata wengineo wasiokuwa watu wa ilmu, kada an yatiba, huyu ataangamia, huyu ataangamia. Qala Yahya ibn Sa'id al-Qattan rahimahullah, lamma qadima Sufyan ath-Thawri al-Basra, Sufyan ath-Thawri alipofika al-Basra, al-Basra iko wapi? Basra iko wapi? Iraq. Alipofika Sufyan ath-Thawri Basra, jaala yanzuru ila amri Rabi' ibn Subayh, alikuwa akiangalia jambo la huyu Ar-Rabi' ibn Subayh, wa qadruhu inda an-nas, cheo chake na manzila yake kwa watu. Saala ayya shay'in au ayu shay'in madhhabuhu. Sufyanu Thauri akauliza kuhusu madhehebu ya huyu Ar-Rabi'. Saala ayya shay'in madhhabuhu, madhhabu yake ni yapi huyu Ar-Rabi'? Qalu ma madhhabuhu illa sunna, hayakuwa madhehebu yake isipokuwa ni sunna, madhehebu yake ni sunna huyu. Qala man bitanatuhu, ni kina nani wale marafiki zake, wale wapambe wake na marafiki zake ni kina nani? Qalu ahlul qadar, wakasema ni ahlul qadar, qadariya, wale wanaopinga qadar, nufatul qadar, ndio bitanatuhu, ndio marafiki zake anaotembea naye. Qala huwa qadariyun, akasema Sufyanu Thauri yeye pia ni qadari, kama atembea na hao ndio marafiki zake, huwa qadariyun, yeye pia ni qadari. Mmenielewa? Kwa sababu anatembea na nufatul qadar, wanaopinga qadar, na yeye pia anapinga qadar maadamu anatembea nao. Huwezi ukawa wewe ni mtu mwema halafu watembea na watu waovu. Wewe akida yako ni nzuri, watembea na watu wenye akida mbaya, na wewe utakuwa katika hao. Umeelewa? Innakum idhan mithluhum, ametusomea imamu hapa. Waqad anzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi Yukfaru biha wa yustahzau biha fala taqudu ma'hum. Thumma qala innakum idhan mithluhum, mkikaa nao wewe ni kama wao, au nyinyi mtakuwa kama wao kwa vile mmekaa nao watu waovu. Kwa hiyo huu ilikuwa rafiki zake ni hawa Qadariya. Sufyanu Thauri akamhukumu kwamba na yeye pia ni qadari, huwa qadariyun. Kwa hiyo wanatutahadharisha hawa salaf kukaa na watu wa bid'a na kutembea na watu wa bid'a na kuwa rafiki zako ni watu wa bid'a. Na kila mtu anavyojificha atajulikana tu, kila mtu anajificha atajulikana tu, kama alivyojulikana huyu aliyejulikana juzi juzi, sikajulikana alipokwenda tu kule Tanga, akajulikana, lakini ilikuwa akijificha hapa. Qala Ibn Battah al-Abkari al-Akbari rahimahullah, rahmatullahi ala Sufyan ath-Thawri, Allah amrahamu Sufyan ath-Thawri, laqad nataqa bil hikma fasadaq, ametamka hikma akasema kweli. Waqala biilmin fawafaqa alkitaba was-sunna, amesema maneno ya ilmu akawafiki Qur'ani na sunna. Wama tujibuhu alhikma wa yudrikuhu aliyan, na mambo ambayo hikma inayowajibisha na macho yanayadiriki, alayan. Wayaarifuhu ahlu albasra, na wanamjua watu wa Basra. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim, msiwafanye marafiki zenu kwamba ni watu wabaya. Watu wabaya wasiwe ni marafiki zenu. Aya maana yake ni hiyo, watu waovu isiwe nyinyi ndio marafiki zenu, ndio wapenzi wenu, mnawapenda watu hao waovu. Qala Abu Daud as-Sijistani rahimahullah, qultu li Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal, ara rajulan min ahli sunna ma'a rajulin min ahli al-bid'ah, mimi namuona mtu katika watu wa sunna yuko pamoja na mtu katika watu wa bid'a. Atruku kalamahu, je niache kumzungumzisha huyo? Qala la, akasema hapana. Au tu'limuhu anna ar-rajula alladhi ra'aytahu ma'ahu sahiba bid'a, fa in taraka kalamahu fakallimhu wa illa fa'alhiqu bihi. Tu'limuhu, mfahamishe, anna ar-rajula alladhi ra'aytahu ma'ahu sahibu bid'a, mfahamishe kwamba huyo mtu uliyemuona naye ni mtu wa bid'a. Ara rajulan min ahli sunna ma'a rajulin min ahli albid'a atruku kalamahu, asema namuona mtu katika watu wa sunna yuko pamoja na mmoja katika watu wa bid'a, je niache kumzungumzisha huyo mtu wa sunna? Qala la. Au tu'limuhu anna ar-rajula alladhi ra'aytahu ma'ahu sahiba bid'a, mfahamishe kwamba huyo mtu uliyemwona naye ni mtu wa bid'a. Fa in taraka kalamahu fakallimhu, huyo akiwacha kuzungumza naye na wewe zungumza naye. Wa illa, asipoacha, fa alhiqu bihi, muingize naye, ni mwenzake huyo mtu wa bid'a mwenzake. Sijui mafahamu. Akiacha kuzungumza naye mtu wa bid'a, zungumza naye, lakini kama anaendelea kuzungumza naye, fa alhiqu bihi, huyo muingize katika watu wa bid'a. Qala Ibn Mas'ud, almar'u bikhadanihi, mtu ni kwa rafiki yake, anaangaliwa vile rafiki yake alivyo. Kama hadithi ya Mtume sallam, innama mathalu aljalisi salih waljalisi su kahamili almiski wa nafikhi alkir, fahamilu almiski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Huyu anayebeba marashi. Wa amma nafikhul kir, anayebivia vyuma huyu, fa imma an yuhriqa thiyabak, ima atateketeza nguo zako.
Wa imma an tajida minhu rihan muntina, ima utapata harufu mbaya kwa huyu anayevivia vyuma. Hii Mtume anatuelekeza tutafute marafiki wenzetu walio katika manhaji yetu. Unaelewa? Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa man kana muhsinan lidhanni bihim wadda'a annahu lam ya'rif halahum urifa haluhum, ambaye muhsinan lidhanni bihim, anawadhania vizuri, waddaa annahu lam ya'rif halahum, akadai kwamba hajui hali zao, urifa haluhum, atafahamishwa, au urifa halahum, atafahamishwa hali zao. Kama mtu anatembea na watu na hawajui, akadai kwamba hajui, ilikuwa hajui hali zao na manhaji yao haijui, urifa halahum, ataelezewa kuhusu hali zao na manhaji yao. Fa illam yubayinhum, asipo waweka mbali, wayandhura lahumul inkara, akaangalia kuwakana watu hao, wa illa ulhiqa bihim wa ju'ila minhum, vinginevyo ataingizwa katika wao na atajaliwa katika wao. Baada ya kuelezewa hali yao, halafu bado hawatengi, anakuwa nao vile vile na kutembea nao, ulhiqa bihim, ataingizwa pamoja nao, wajuila minhum, na yeye atajaliwa katika wao. Kwa kama mtu hamjui yule anayetembea naye, akaambiwa kwamba yule si mtu mzuri, si salafi, aachane naye. Qala Ibn Aun rahimahullah, man yujalisu ahla albid'a ashaddu alaina min ahli albid'a. Man yujalisu ahla albid'a, anayekaa na watu wa bid'a, huyu ni mwovu zaidi kwetu kuliko watu wa bid'a. Man yujalisu ahla albid'a ashaddu alaina min ahli albid'a, anayekaa na watu wa bid'a huyu ni mwovu zaidi kwetu. Umeelewa? Sababu anajitia yuko huku na huku, huku anajitia ni mtu wa sunna, huku anakaa na kina Barahiani. Man yujalisu ahla albid'a ashaddu alaina min ahli albid'a. Mmoja katika washairi yule nani, labda ni Zuhair ibn Abi Sulma, alisemaje? Asemaje? Mahma takun inda mri'in min khaliqa wa in khalaha takhfa ala nnasi tu'lami. Umeelewa? Tabia yoyote anaokuwa nayo mtu, hata akijificha, siku moja tu itajulikana. Umeelewa? Tabia mtu anaojificha nayo, ajifiche nayo miaka, lakini siku moja tu itajulikana kwa watu. Qala Hammad ibn Zaid rahimahullah, qala li Yunus, ya Hammad, inni la ara shaba ala kulli halatin munkara wala ais min khairihi hatta arahu yashabu sahiba bid'a fa'indaha a'lamu annahu qad atab. Ye Hammad, mimi namuona kijana katika hali inayokanushwa, sikati tamaa na khairi zake kijana huyo, mpaka nimuone anamfanya rafiki mtu wa bid'a. Hatta arahu yashabu sahiba bid'a, mpaka nimuone anamfanya rafiki yake mtu wa bid'a. Fa indaha a'lamu annahu qad atab, hapa ndio ninajua kwamba huyu sasa ameangamia. Akiwa rafiki yake ni mtu wa bid'a, moja kwa moja huyu namkatia tamaa na anaangamia, kwa vile ana rafiki yake ni mtu wa bid'a. Qala Abu al-Faraj ash-Shirazi rahimahullah min ashabi Ahmad fi kitabihi at-Tabsira, qala Ahmad ibn Hanbal, idha ra'aita ash-shabba awwala ma yansha'u ma ahli as-sunnati wal jamaa farjuhu, wa idha ra'aytahu ma ashabi al-bid'a fai'as minhu, fa inna ash-shabba ala awwali nushu'ihi. Marra bina hadha al-kalam. Ukimuona kijana mwanzo wa kukulia kwake yuko pamoja na watu wa sunna, Ma ahli sunnati wal jamaa farjuhu, mtarajie kheri kijana huyu. Wa idha raaitahu ma ashabi albid'a, ukimuona kijana huyu yuko pamoja na watu wa bid'a, faias minhu, mkatie tamaa huyu. Fa inna shaba ala awali nushuihi, kwani kijana ni mwanzo wa kukulia kwake. Kwa akikulia na watu wa sunna, huyu atakuwa mtu wa sunna kijana huyu, lakini akikulia na watu wa bid'a, huyu kata tamaa, huyu atakuwa ni mtu wa bid'a moja kwa moja. Qala Abdullah ibn Shawdhab al-Khurasani rahimahullah, min ni'mati llahi ala ash-shabi wal-a'jami idha tanassaka an yuwaffaqa li sahibi sunnah yahmiluhuma 'alayha. Katika neema za Allah ala shabi wal a'jami idha tanassaka an yuwaffaqa li sahibi sunnah yahmiluhuma 'alayha. Katika neema za Allah kwa kijana na ajami ni kwamba ni kuwafikishwa kwa mtu wa sunna, wawafikishwe kwamba wanarafiki ni mtu wa sunna, yahmiluhuma alaiha, anawachukua hao katika sunna hiyo na kuwafundisha sunna. Idha tanassaka ay ta'abbada. Min ni'mati llahi ala shabi wal a'jami idha tanassaka ay ta'abbada an yuwaffaqa li sahibi sunna yahmiluhuma alaiha, ni kuwafikishwa kwa mtu wa sunna, anawachukua hao wawili katika sunna na kuwafundisha sunna. Qala Ayub, inna min saadati alhadath wal a'jami an yuwaffiqahum Allahu li'alimin min ahli sunna. Inna min saadati alhadath, katika wema wa kijana mdogo, wal a'jami na a'jami, ni Allah kuwawafikisha kwa mwana wa chuoni katika watu wa sunna, awafikishe lialimin min ahli sunna. Alhadath ay saghira sinni, kijana mwenye umri mdogo. Hakika katika wema wa kijana mwenye umri mdogo, wal a'jami na a'jami ghaira alarabi, an yuwaffiqahumullahu au an yuwaffiqahum Allahu lialimin min ahli sunna, ni Allah kuwawafikisha katika kwa mwana wa chuoni katika watu wa sunna. Lakini wakiwafikishwa kwa mtu wa bid'a, hao moja kwa moja wataangamia, kijana huyo na mtoto huyo na huyo ajami. Kwa hiyo haya maneno yote ya salaf yanatutahadharisha kutembea na watu wa bid'a na kuwa marafiki zetu ni watu wa bid'a. Ni tahadhari, tunapewa tahadhari. Na ukionekana na mtu wa bid'a, na wewe ni katika watu wa bid'a. Tumeelewa eh? Tukikuona hapo salihin wazunguka zunguka pale salihin pale, tunajua wewe watafuta madufu tu pale.